Sana. Tupo katika kuboresha usomaji wetu wa Qur'an. Jana rauta za Airtel, kumbe ilikuwa sio kwangu. Jana kulikuwa kuna mtihani kwenye tunaotumia rauta za Airtel. Kwa kama hatusengenye Airtel, kama kuna mfanyakazi hapa tufikishie lawama zetu. Mwambie hata tunashindwa kusoma. Kwa jana wengi nadhani mwalimu hatuoni, mwalimu hivi ilikuwa kama sio line ya Airtel, router ya Airtel. Mimi nilitumia hadi bando la kawaida. That's why kuna muda ilinitoa nikarudi tena mwanzoni kabisa. So alhamdulillah, kama leo iko vizuri hapa basi la basa, tunaweza tukaendelea. Okay, alhamdulillah. Let's start. Jana tulianza sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya kinywa, herufi zinazotokea katika kinywa. Herufi zinazotokea kwenye kinywa ni tatu, ni alif madda, wau madda na ya madda. Ikumbukwe hapa sijasema ya herufi ya no au herufi wau no, bado hatujazisoma hizo. Sheikh, wau ina sehemu yake, ya ina sehemu yake, alif ina sehemu yake. Tunachokizungumza hapa ni madda. Okay? Wau madda, ile sauti ya kuvuta. Achana na wau yenyewe. Okay? Achana na ya yenyewe ikiwa na fatha, kasra, dhamma, hiyo ina sehemu yake. So wau madda, alif madda na ya madda ndo ambayo imezungumziwa hapa. Inshallah tutakuwa tunatuma maswali kwenye group ili kuleta uelewa zaidi, sie kawa kuna mtu anachanganya kusema ya madda anafikiria ya fatha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo sasa tunaingia sehemu ya pili katika makharijul huruf, sehemu ya pili. Bismillah. Allah tufanyie pesi na tufungulie ufahamu kwenye hili ambalo tunalisoma tena leo, herufi ambazo zinatoka kwenye alhalqo, koromeo. Trust me, usomaji wa mtu hauwezi kunyooka ikiwa haja control kinywa chake. Unajua Qur'an na kinywa chako ni kama gym, kama vile umeenda gym. Okay? Umeenda gym kwa mara ya kwanza, then sio tunaanza na machuma makubwa makubwa. No. Tunaanza kwanza unai practice the muscles zilainike, okay? That why tulianza awali alif ba, hata alif tulikuwa tuwezi kusema. Kumbuka hata kipindi hicho dad ilikuwa ngumu. Ko practice the muscles kwanza, hizo sehemu zako zifanyie mazoezi za kwenye kinywa, sin, shin, sad, dad, ta, dha, zote zinatoka vizuri, ni kama gym. And then sasa makharij inakuja kukunyosha kabisa hizo sehemu zitoke vizuri. Alhalqo, so herufi zinazotoka kwenye koo huku tunakwenda kuzi practice hizo sehemu ambazo zina ugumu na ukakasi wakati herufi inatoka. Katika koromeo kuna sehemu tatu za kwenye koromeo. Ya kwanza inaitwa sehemu ya chini kabisa kwenye koromeo, alafu wasatul halq ya katikati, adna alhalqa, hii ni sehemu ya mwanzo mwanzo mwa koromeo. So kuna aqsa alhalq, hii ni sehemu ya chini, ya katikati na ya mwanzo. Okay? Ya mwanzo kuendea huku kwenye mdomo huku, ya mwanzo, ya katikati na ya chini. Kuna herufi ambazo zinatoka kwenye mwanzo, alafu kuna herufi zinatoka katikati na kuna herufi zinatoka chini, japo ni kwenye koromeo hilo hilo, ila herufi hizi zinatokea kwa hapa juu, zingine zinatokea katikati, zingine zinatokea chini. Insha Allah leo tutazianza herufi hizo, lakini tuzianze hizi ambazo zinatokea chini kabisa, sehemu ya mwisho kwenye koromeo huku. Huku inatoka hamza, hamza na ha. Hamza au a, the sound of a, ba, a, a, a inatoka huku na ha, ha. Okay.
Ukishika hivi unahisi vibration kabisa, sio hapa. Ha haitoki hapa, ha hauihisi ha hata kwenye hii mwanaume nitakiwa na hii hapana, hii nayo haitoki herufi hapa, sio ha, hauhisi hapa, ha hapa iko chini ya hichi kiwiko cha koromeo, sijui ni kinini hichi. Ha iko chini hapa, ha ha hapo inapotoka herufi ha, juu, katikati na chini. So tunaongelea chini kabisa. Hii sehemu hapa ya chini kwenye koromeo inatoka hamza na ha, na ain. Ain inatoka ain katikati, a inapanda juu kidogo, na ha imepanda juu. Hata ukizitamka sauti yake a, ha imepanda juu kuliko ha na a, hizo zinatoka kwa chini. Alafu kuna ghain, ghain na kha, hizi zinapanda zaidi, japo hiyo zipo ndani ndani sana huku. Ghain, kha, ghain na kha, hizo zipo huku. Hii ingine ipo hapa na ingine ipo chini hapa. Ha na a. Leo tuielezee hii hamza na hamza o a, the sound of a, hamza ikitiwa fatha, kasra, dhamma ina sound ya a i u. Alif hamza huwa inaitwaga kwa jina moja hivyo, alif hamza. Okay. Japo alif kazi yake ukikuta tu kwenye Quran, alif ni kuvuta. Alif ina kazi ya kuvuta. Hamza ndo inatia sauti. Hamza na ha, leo tuzizingatie hizi mbili. Katika sehemu ya koromeo, maelezo yake ni haya hapa. Katika maeneo ya koromeo kuna sehemu tatu. Eneo la koromeo kuna sehemu tatu ambapo zinatoka herufi sita. Kuna sehemu tatu ambapo zinatoka herufi sita. So hapa kwamba nitumie mfumo wa picha kwanza, tuielezei ha, a, hamza, hamza na ha. So tusipende kuita hamza sababu sauti yake inakuwa ni a, sauti ya a, i, u pamoja na ha, hi, hu. Saundi ya hamza, alif, a na ha katika picha, na tuje tusome kwenye group. So kuanzia hapa tunaanza kufanya mazoezi kwenye group insha Allah kwa usomaji wa Quran. So tutategemea kwamba mfano tunaotumia hapa mmoja mmoja anakwenda kuusoma kwenye Quran. Nimeshare picha hapa kwenye screen. Ni picha ambapo inaonyesha herufi hizo zilipotoka, zinapotoka. Ukiongelea ghain na kha, utokaji wake ni juu, inagusa kidogo hii sehemu laini katika koromeo. Kuna hii, sio kwamba ni nyekundu hivi, bali hii ni alama inaonyesha sehemu fulani inakuwaga laini sana hapa juu, hiyo sehemu nyekundu. Ghain na kha inakwenda kugusa hiyo sehemu laini, lakini kwa mwishoni mwishoni huku inagusa mwishoni mwishoni, sio huku mwanzo ukasema kha kha, hapana, au gha gha, hapana, inatoka huku. Nitakuja kuzisoma tena vizuri hizi, bado hatujaikutia. Hii ni miongoni mwa sifa za herufi nzito. And then kuna ain na ha, hili ni kundi la katikati. Alafu kuna hamza, kuna a na ha. Hapa ndo tuko sisi, hamza na a, sehemu ya mwanzo kwanza, ya mwishoni mwa koromeo. Tuizingatie matamshi yake. Actually, makosa ya wengi yako hapa katika makharij. Taonesha mfano baadaye. Hamza, ha, herufi ha hii hapa tuanze nayo kwanza. Inatoka kwenye koromeo, lakini utokaji wake umeona kama message hapa. Yeah, tunaanza hamza na ha. Hamza na ha ndo tunaanza, subhanallah. Yani ndo tumeanza. Ndo tumeanza. Nimeshare huku sababu kitabu najua mnacho, ina uwezekano wewe kuandika pale. Okay? Lakini kwenye picha hapa ndo maelezo yako vizuri zaidi na kwa uwazi, ambapo najua nitakuelezea na wewe ukaelewa kutokana na mfumo wa koromeo lako, kuliko hasa kwenye kitabu tunasoma maelezo alafu tunafafanulia huku. So tuko kwenye kufafanua, ni herufi mbili tu ambazo ndo tumezianza, ndo tunaanza kuelezea hivi. Labda ikiwa nimekuacha kidogo hapo, unaweza ukanifahamisha nimekuacha wapi. Hamza na ha tunaelezea matokeo yake yanatoka. Nirudie labda mwanzo kabisa wa mfumo. Okay, taratibu. Mfumo ni huwa hapa wa herufi sita, sehemu tatu, herufi sita zinazotoka kwenye koromeo. Unahitaji kusoma vizuri, basi ni uhakikishe kwamba okay, hizi sehemu nimezidhibiti, hizi sehemu zinatoa herufi vizuri. Okay, jambo la msingi sana. Hamza na ha inatoka kwenye koromeo la chini huku. Ain na ha inatokea hapa, ghain na kha inatokea kwa juu kidogo. Okay, katika mfumo wa koromeo. So tunaianza kitaratibu, hatujazimaliza kwamba okay, sasa tunaenda sasa ulimi. No, ndio tunaanza kuifafanua moja baada ya ingine kwenye herufi ha. Ukitamka herufi ha, ha ni herufi ambayo inaruhusu pumzi yake kutoka nje. Pumzi yake inatoka nje. It means hauibani koromeo lako, bali linakuwa hivi, linaacha mwanya katikati ha, ambapo ule mwanya unaruhusu pumzi kuendelea kutoka nje. Ihdina sirata, ihdina sirata. You see? Kanuni ya kwanza. That's why utakuta mtu na wala sio kuiachia ikawa wazi sana. Mwingine anaachia koromeo la kwa badala ya ihdi, isiyo kwamba uliachia mpaka itoke ihdina sirata, ihdina sirata, ihdina sirata, idi, yani wewe umepitiliza moja kwa moja. Hapana. Ihdina sirata almustaqim, ihdi, kunakuwa umeiachia upenyo wa kutoa hewa, lakini bado ipo kwenye control yako wewe unaicontrol, haijawa wazi kabisa imepitiliza ihdina sirata, no, halijajiachia kabisa mianya yake yote, bali limefunguka kiasi cha kupitisha sauti pale nje. Ihdina sirata almustaqim, herufi ha. Lakini hamza yenyewe ni tofauti kidogo. Hamza koromeo lake halijiachii, koromeo la hamza halijiachii, bali lenyewe linajibana. Mfano, hili ni koromeo hapa juu, hili ni koromeo hapa juu. Huenda mtandao wako. Hili ni koromeo ambapo subhanallah, ukiangalia limejibana, mistari yote meupe ya katikati imekutana. It means huku na huku kumejifunga. Tofauti na ha, mistari hiyo meupe haijajibana. Koromeo la ha liko hivi. Sorry, hata hapo sio hivyo. Koromeo la ha liko hivi. Fabihudahu muqtadih, fabihudahu muqtadih. Koromeo lake limejiachia, mistari yake haijakutana kiasi cha kwamba hapa hewa inaendelea kuflow nje. Wala usiliachie sana. Katika common mistake tunaziita ni koromeo kuliacha wazi hivi.
Yani ukawa umeliachia kabisa, badala ikawa fabihuda halipo kwenye control yako, ikawa fabihuda humuqtadi, fabihuda humuqtadi. Tutabaki kutamani kwamba oh, mashallah nataka kuwa kama Mishari Rashid, oh, kuna msomaji nampenda anasoma vizuri, lakini the way bado vitu vichache sana tujavizingatia. Sio hilo tu, sio tamaa, bali tunajikosesha thawabu 10 kwa kila herufi, sababu haujazingatia tajwid. Fabihudahu muqtadi. Vizuri sana mtu akiwa anajiwekea malengo ya kusoma. Sasa oh, nataka tu nimalize kusoma, nitapitia juzu nzima. No, nitapitia juzu nzima kwa umakini wa kila herufi. Hapo utatoka na lengo. Okay, nimetimiza lengo langu. So practice mwanzo kwanza uzijue herufi utamkaji wake moja baada ya nyingine katika makharij. Fabihudahu muqtadi. Inshallah hili neno tutakuja kulirudia na tutataka kila mmoja tulifanyie mazoezi. Tumalizie kwanza leo tu hamza na ha, alafu tutafanyia mazoezi zaidi hii. Jaribu tu kurudia baada ya mimi hili neno liwe laini kwenye mdomo wako, sababu ni kama nakufundisha hapa, huenda ni aya ambayo hujaikuta, lakini kwenye mazoezi ya kusoma Qur'an tunafanyia mazoezi sehemu ambalo neno kabisa haulijui, sio lile ambalo unalijua tayari lishakaa kwenye mdomo wako, ihdina sirat, huku ambapo unatata, ili sasa ucontrol vema mwanzoni kabisa. Fabihudahu muqtadi, na mwisho pia bezi di, sio humuqtadi, no. Fabihudahu muqtadi. Aha, sakini mwisho. Hii sasa koromeo ni tofauti na kwenye hamza. Hamza yenyewe inajiminya, hamza inajibana koromeo yake kiasi cha kwamba hakuna sauti inayotoka nje, kuna hewa inayo flow kwenda nje, zote zinagonga hapa, zinasimamia hapo. Ya ti ya ti, you see, ya ti min ba'di ya ya imeishia hapa. Hiyo ni, lakini zote hiyo imefanyikia wapi? Hapa. A a a iko huku, ya ti una control hapa, aha, una control hapa, aha, fabihu hapa, control yake zote zinaanzia hapa. Sije katoka fabihuda, ujue kutoka fabihuda humuqtadi, fabihuda ujue huja control fabihuda humuqtadi. Okay, tuende katika sehemu za makosa ambazo watu huwa wanazifanya, makosa ambayo hayahitajiki kuwepo, lakini kutokana na kwamba tulivyozoea ni kitu ambacho kinaharibu usomaji wa Qur'an. Qur'an ni moja. Kullama adaa lahum mashaw fi, yani ikiwa mwisho badala ya mashaw fi, kitu kidogo lakini kimekupotezea max, kimekupotezea thawabu na huenda kikakupatisha madhambi. Kullama adaa lahum mashaw fihi, yani common mistake ni kwamba neno zaidi linapokuwa mwishoni kabisa ndio unasimamia na ha, basi zingatia ha sakin ipo iweke. Wa ummihi wa abihi, wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. So mwisho kuna hizo, hakikisha umezizingatia, zicontrol mwanzo kabla haijawa ndo kidonda kabisa. Kuziba ufa tajenga ukuta, ndio tunatoka hivi. Afwan, kuna mwanafunzi amenisomea, akaniambia mwalimu nisikilize. Haya, subhanallah. Haya, mimi naomba niweke hapa. Sorry. Niweke hapa kwenye mic kabisa.
قال إبراهيم ربي أرني كيف يحيي الموتى.
Kosa, oh, sorry.
قال أولم
Nadhani atakuwepo darasani, lakini ni katika kurekebishana watu wote, okay? Hii aya naiplay hapa, alafu wewe nataka uniambie kakosea wapi. Chunga tu hii ha na hamza.
Chunga ha na hamza. Amesoma aya nzuri sana katika Suratul Baqara, lakini taiplay hapa hii aya iwe qala Ibrahim. Okay, na share hapa mashaf. Hii ni challenge kwako wewe hapo. Nitataka tu niambie, okay, mwanafunzi yeye amekosea wapi katika hii aya, japo alitaka mimi mwenyewe ndo nimkosoe, lakini tujifunzie ndani yake hapa hapa. Aya ya 260 Suratul Baqara. Mtandao wangu naona upo chini, lakini insha Allah itafunguka. The way usomaji wa mtu unakuwa mbaya ni kwa sababu ya hichi kitu mkharij. Oh, subhanallah, mtandao upo chini sana. Okay, nifungue mashaf ambayo sio ya bando. Afwan, ya nifungue another mashaf hapa. Okay. Nabadilisha mashaf hapa ili hii aya kila mmoja aione na nifahamike amekosea wapi, ilhal kweli mashallah mwalimu, mimi naona nimesoma vizuri hii aya na naipenda, lakini nisikilize. Okay. Mwanafunzi, nadhani tuko wote hapa hapa. Suratul Baqara. Okay. 260. Okay. Ni hii hapa. Takuwa quality. Hii hapa. Wa idh qala Ibrahim. Haya, mimi nisisome kabla, bali ni play yeye kama mwanafunzi, lakini kosa ambalo nataka ulikosoe ni kwenye hamza, hamza na a basi. Okay. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن قال إبراهيم ربي أرني كيف يحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Okay.
قال
Mpaka hapo hapo. Narejea tena hii hii tu. Hii hii nirejee hii hii. Mashallah, sauti ni nzuri sana.
بالله من الشيطان الرجيم. وإن قال إبراهيم ربي أرني كيف يحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Okay.
قال فخذ.
Haya. Alhamdulillah. Mpaka hapo hapo. Wa idh qala Ibrahim. Kwenye darsa si tushamaliza pale common mistake and na usahihi wake wa kusoma. Okay. Haya, ni unmute hapa brothers. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wait, afwan. Tuanze na brothers. Brother Yusuf, mbona ume unmute hapo?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam, nasoma hapa.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yeah. Brother, kama umechomeka si earphone au earpods unaweza kuchomoa, sababu sauti yako inaenda na upepo na inarudi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi.
Okay, mpaka hapo. Kosa lake lilikuwa wapi? Kwenye hamza na ha?
Ilikuwa ni kwenye he pale, alitamka kama he, sio he.
Okay, mashallah. Alitamka kama he kwenye
Kwenye he na kwenye ambayo ni hii mwanzoni hapa.
yeah, Ibrahim.
Naam. Na kwenye hamza hapa hakuitamka kama inavyotakiwa, alisema awalam tu, yani nadhani kuna hewa kidogo ilitoka nje na haitakiwi kutoka nje.
Mashallah, you try the best. Shukran sana. Allah akubarik. So actually ukimsikiliza msomaji wake sauti ni nzuri alhamdulillah, ila kosa zinazokuja ni kwenye makharij. Kosa zipo kwenye makharij, zile herufi ambapo unapozitoa kuzidhibiti. Je, umezitoaje? Hapo ndo kosa lipo hapo. Ukti Halima, nimeona ume unmute, labda kuna kosa ambalo unalifahamu?
Hapana ustazi, na mimi niliona makosa hayo hayo aliyosema brother.
Haya, mashallah, shukran. Kuna kosa lingine, hili kosa I think brother alilisiginia kabisa hapo akasema walakin liyatmainna qalbi. Hii sehemu Okay, assalamu alaikum. Rauta zimeanza kazi. Haya.
لم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Do you see here? Qala bala walakin liyatmainna. Sio kwamba hajaweza kuitamka, amejitahidi kuitafutia kasi. Yaani ukiangalia kwa usomaji wake ni hiyo i ameikusudia kasa liyatomainna, lakini haijaja i that liyatomai, kwa sababu hajazingatia pale inapotoka kwamba okay, natakiwa nipatoe hapa, lakini hiyo yae liyatomai haiji i kwamba inatokea wapi. That's why hapa akasema liyatomaina, lakini ni liyatomai. So sehemu ile ya kucontrol ni muhimu sana. Qala bala walakin liyatomain, liyatomai. Mwanzo utaona ugumu, nitafutie sehemu liyatomai, liyatomaina, uone ujue koo lako hujalifunga. Qala awalam tu'min, tu'min, wala haifai ukafanya tunaita ni mbwembwe. Unajua kuna mwingine anafanya mbwembwe kwamba okay, hii aya mimi naipenda sana. Haifai kuweka mbwembwe labda tu'min tu, yani ukaisoma. Tumalizie kitu hapa, afwan, nimeshare picha, sijui imeonekana huko. Nimeshare picha hapa tena kwenye kitabu chetu hichi, tumalizie malizie hapa. Mfano aya hii hapa, listen carefully. Kosa ambazo zinapatikana ni kuacha kaupenyo katika koromeo. Haifai kuacha kaupenyo hata kadogo. Nadhani kaupenyo tunakaona huko. Nimeshare, nadhani itakuja hapo kwenye screen. Nadhani itakuja kwenye screen. No, nadhani ishaonekana, itakuja hapo. Huenda kama haijaja, huenda ni network.
Ustadh,
Not yeah, naam.
Niko na swali kidogo hapo kwenye Hamza.
Okay, ngoja kidogo unamalizia hapa alafu na kuruhusu swali. Malizia hapa correct mistake. Kwa nini itoke liyatomayi? Ni kwa sababu kuna kauwazi kameachwa, kameruhusiwa kupita, ambayo sio kanuni ya Hamza. Hamza unatakiwa isitoke ya ayyuhalladhina amanu, hiyo bado ya ayyuhalladhina amanu. Unaweza ukaona umetamka sawa, lakini ni ya a, Kwamba natakiwa nidhibiti hapa, nikandamizie hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, hako kauwazi. Huwa tuna miaka ya nyuma tulikuwa tuna challenge ya kufanya hii aya hii nitaituma hii kwenye group insha Allah. Ya ayyuhalladhina amanu na ile fabihudahu muqtadi. Hizi aya mbili hizi mimi nitazituma kwenye group and then nataka wao nisomee. Okay? So koromeo la hamza lisiachie mwanya. Ukiona umejitahidi kuitamka haijaja, liyatomayi, kwa sababu haujadhibiti hapa, umedhibiti huku yi yi ya yi, umedhibiti mdomo, hujadhibiti koromeo. Liyatoma i, liyatoma inna qalbi. So, dhibiti hapa, usiache mwanya ili itoke i. I inajifunga kabisa hapa, na ukiachia mwanya that way itatoka. Au huenda wewe hata sio hiyo liyatoma i, mfano tu mfano hii yati, hili neno yati, lakini ukajikuta unasema unaweka hii tunaita mbwembo, umefanya kama imekuwa qalqala, kugonga. Qalqala maana yake kugonga. Hata awali kwenye kitabu nadhani pia mwishoni kabisa usimamaji mmesoma hii qalqala. De kul huwallahu ahad, Allahu samad, kugonga. So hata hii pia ukaona mimi naona kama haisikiki nikisema yati nifanye yaati yaati, makosa. Hamza kanuni yake unajifunga kabisa hapa, sio hata yaati yati hivyo yati basi. Okay, wallahu a'lam. Okay, ehe, brother Abdul, sema una swali hapo?
Na swali langu lilikuwa ni liko hapa. Kwa hivyo umesema ile hukumu ya hamza hukumu yake ni kujifunga, sio kujifungua, si ndio?
Yeah.
Na vipi hukumu ya ha? Ha hukumu yake ni kujifungua ama pia nayo ni kujifunga?
Hamza yenyewe ni kujifungua. Sorry. Hamza ni sio hamza, ni ha, naongelea ha.
Oh.
Ha hukumu yake ni Kujifungua.
kujifungua.
Yeah, inaacha uwazi ambao una ucontrol wewe. Isiyo uwazi ambao una control tu na maneno. Okay. Fabiudau muqtadno. Fabihuda, uwazi ambao wewe una ucontrol, sio uwazi mkubwa bali uwazi mdogo. Fabihu, unaibananisha pumzi yote itoke hapo. Fabihudahu muqtadi. Na isiwe fabihudahu muqtadi.
Ndio.
Yeah, shukran.
Alafu na hamza ya hukumu yake ni kujifunga. Ndio.
Hamza kujiblock.
Oh,
Ya ti na wala sio ya ati au asama you see, unakuwa ndio umefunga, lakini mwishoni kwa nini ugonge? Sio kugonga, ikiwa na sukuni itamkwe na sukuni. Sana sana sifa hii inasomwa hivyo, herufi ikiwa na sukuni. Asama no. Asama hapo hapo inapojifunga unaishia hapo hapo.
Okay. Hata pia ikiwa na sukuni pia.
Yeah, hata ikiwa na sukuni ndo sauti yake haisikiki kabisa nje. Okay. Yeah. Alhamdulillah. Okay, kwa mwenye swali tupo kwenye mengineyo dakika 40 hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh brother Qasim.
No, mwalimu naulizaje hiyo katika ha ukitamka yani inafaa itoke na kibezi fulani hivi ama?
Yeah. Ukitamka unatakiwa itoke na kibezi.
Wake.
Yeah, itoke na bezi ndo ha, tofauti ya ha na ha.
Okay. Alafu swali nyingine, mbona alifu hujapatikana hapa? Maanake sasa unajua mimi ndio wengine wetu hapa ndio tunakutana kwa mara ya kwanza hii na makhraj hii. So mbona alifu ipatikani hapa na alifu yenyewe inaanza na a, na hii hamza ukiweka nini fatha kwa hamza inasoma kama a, inasoma kama hamza.
Yeah, siku zote umeona hapa ilivyoandikwa hamza hapa. Hamza imeandikwa juu ya
alif.
Imeandikwa juu ya alif, yeah. Hii ndo katika mashafu zetu hizi za Saudia tunazozisomea na zimezoeleka, hamza inatia sauti a i u, ukikuta hivyo. Nadhani hata kwenye vitabu ambavyo tumejifunza awali ni hivyo. Lakini kazi ya alif kazi yake ni kuvuta.
Ba, nikitaka kuvuta ba naweka alif mbele inakuwa ba. So kazi ya alif tu kikuta yenyewe haina hamza juu ni kuvuta. Iko tu yenyewe hivi ni kuvuta ba. Lakini hamza kabisa ndio inatakiwa ifanyaje? Hamza inatakiwa itie sauti. Ya ayu, like this word ya ayu, utaiona hamza ipo juu, lakini alladhina amanu, you see hapa huwezi kusema amanu. Hapa kwamba kuna hamza na alif mbele, ipi inatia sauti? Inatia sauti ni hiyo a hamza, alafu alif inabaki kazi yake ni nini? Kuvuta. Hiyo ndo kazi ya alif. Okay. So ukikuta tu hamza empty hivi, kazi yake ni kuvuta. Ukikuta tena hii imewekwa kajude juu, hii na kazi nyingine tayari ni alama. Tumeongelea ukikuta empty haina kitu. Ukikuta hivi na kasukun juu, tayari hii ni sio ambayo tunasema kuvuta. Lazima iwe empty, haina kitu juu. Okay. Yeah, hiyo ni tofauti ya hamza na alif. Hamza inatia sauti, alif inavuta herufi. Okay, shukran. Na huwa kuna challenge tunafanya, kuna aya nitaituma hapo, itakuwa vizuri tu tunapata mshindi wa wiki huu, itakuwa tunamtangaza kila siku ya Aljumaa. Aya nitakayotuma itapendeza kama mtu ataiandika hiyo aya. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunafanya hichi kitu. Mfano nimeshare picha hapa kama hivi. Unaweza hiyo aya basi wewe uiandike uzuri namna unavyoweza. Hebu iandike vizuri the way wewe unaona hapa nimeandika vizuri hii aya. Pia tunajifunza kuandika, ndio mojawapo hii. Ayahsabu al-insanu ay yutraka suda. Ya mwanzo ilikuwa ni kuchagua kwenye sura, lakini sasa hivi tutatuma tu aya moja kila mmoja aiandike. Okay? The way wewe utakavyoiandika vizuri basi tuwe tumepata mshindi wa kwamba okay, la the way wewe ulivyoandika ndo unajifunza pia. Okay, tutakuwa tunakosoana kwenye miandiko yetu. Naam.
Sasa hapo kwa kuandika tutaandika namna gani? Pengine wengine hawana ile nini ya kuandika ya Kiarabu hakuna, kwenye simu zingine hakuna.
Ah, sio kwenye simu, hii ni daftari. Ukiangalia hapa ameandika ni daftari hili. Hii ni daftari lako, ukiweza kabisa weka na maua au umeona nichore msikiti, the way kwamba okay ni rembe hati yangu. Bali insanu ala nafsihi basira. Lakini the way uiandike kwenye daftari alafu ipige picha, ila pale huo umeandika jina lako. Okay.
Oh.
Abdul Hamid, alafu unaiandika na hilo neno. Ni mazoezi ya kuandika lugha ya Kiarabu na tutakosoana ili turekebishe hati zetu kwa hapo mwanzo. Hii challenge tutakuwa nayo hii insha Allah katika mwezi huu. So aya nitakayoituma ni katika hizo aya mbili, ya ayyuhalladhina amanu inayohusu hamza na kwenye fabi hudahu muqtadi. Chagua aya nyepesi katika hizo mbili alafu iandike. Alhamdulillah, so tunaweza kusimama leo hapa kama
Samahani, samahani ustadh, hizo aya utazituma katika group. Are you going to send them in the group ama?
Natuma kwenye group la wanawake
Inshallah.
Na group la wanaume. Yeah, na pia ukishamaliza kuandika, andika unisomee ulichoandika pale. Okay? Mimi naituma aya lakini iandike alafu nisomee ulichoandika.
Tutakuwa tuna send the voice note, right?
Yeah. Kwenye group lako lile la wanawake unatuma hiyo, yani unaipiga picha ile ulichoandika, unakituma.
Okay. Yeah.
Then unafanya voice note unaisoma pale kwenye group, sababu ni wanawake watupu wako hapo, unaisoma. Hiyo itasaidia pia kama umekosea mwenzako arekebishwe. Okay? Ni cheni ya thawabu inajengeka kwako.
Inshallah, asante sana. Inshallah.
Shukran.
Kuuliza mwalimu.
Naam,
Kwa sababu hapa kuna wengine, mimi nataka kuuliza jambo moja. Maana hapa kuna sisi wengine ambao tumetoka kwenye lile darasa la saa, lakini yani hapa ndo kwanza tunataka tuanze tu alhamdu, alafu kuna wale wengine wapo tayari juzu ya ngapi, yani hapa naona kama vile wengine watakuwa wanaelewa tutakuwa.
Aha, sahihi. Kuna ambao yuko mbali, kuna ambaye ndo ameanza, ila tunapoongelea uboreshaji wa usomaji wa Qur'an, yaani hiyo haizingatia aliyoko Bakara Aizingatia, anayeanza ameshamaliza tu kaida, wote wako kwenye kuboresha usomaji, wote wanakuwa kwenye class moja. Okay, ina maana wote hapa hakuna anayejua hichi tunachokisoma, wote ndo tunaanza hapa. Okay, so kwenye hati ndio kuna ambaye atakuwa na hati nzuri, lakini wewe pia ndo unafanyaje, unajifunza hapo. Kuna hati haitegemei na mtu anasoma vizuri. Kuna mtu anasoma vizuri lakini yeye kuandika hajui. So hiyo ni niseme ni ya ziada kwamba tutanyooshana pia kwenye kuandika. Okay, uandikaje ili hati pia ya Kiarabu ikae vizuri. Shukran sana Ukhti Hawa. So tusimamie hapo leo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah one day see you in Jannah. Amin ya Rabbi. Naam.
Amin.